Nimerudi tena, sikuongelesha kidogo, tuongee tutengeneze hii maneno. Yeah, the name prostitute, prostitution, maraya. In Africa, actually in Swahili language, it's maraya. Let's address this problem, then we will dance later. Grand Rising. Thank you, YouTube. Thank you for tuning in. Whoever is in YouTube, Mama loves you. Thank you. Grand Rising. Again, tena, tutaongea Kiswahili kwanza. We speak our language, then we speak a borrowed language. I like our language, then borrowed, I come later. Kizunguzungu is for the owners. Mine is my mother tongue, my mother tongues, all the tongues in Africa or in Kenya, then the borrowed language. So we shall start with our own language. Maraya. Maraya. In English, I'll be talking English and Swahili, translating for people who don't understand, especially our teenagers. Maraya, prostitute. Umalaya, prostitution. Number one, our Kenyan men, our African men, brainwashed, brainwashed by the slave master to say prostitute, prostitution, and you don't know the meaning. When you say prostitute or prostitution, ama ukisema maraya ama umaraya, anza na mama yako. Anza na mama yako. When you say it as a man, know that you have said it to your mother first. Because the name umalaya ama malaya ama the name prostitute or prostitution means a hole. Check your dictionary. Any hole, including your asshole. You men, your asshole, anything in a hole, any hole is umalaya, malaya is prostitution. Anything that can be poked as a hole is the what is mean the meaning of malaya, prostitution, anything you can enter. So when you start calling a woman or another woman or somebody's daughter or somebody's son or somebody's mother or somebody's grandmother or anything in a hole, even the wall or an animal, malaya or umalaya, no, you have already called your mother malaya, prostitute. So don't come here with your decreased mind. Decreased mind. Because mama is dancing, mama is shaking her butt, mama's ass is too big, or mama is always there with tight clothes, she's doing prostitution. My friend, your mother is the first prostitute, the first malaya of this world. That's how you came to this world, by your mother being poked in the hole. Your mother was poked in the hole. Mama yako alitombwa ndio ukazaliwa. Kwa hivyo mama yako ndio malaya wa kwanza, alafu ndio mimi. So wacha kukuja hapa na your decreased mind. Decreased mind yenye umetoka nao hiyo, nini, unadanganywa shule, education, biashara, bia na hadhara, bia, pesa na hasara. Kama hujui hiyo shule ni nini, ni pesa, pesa yako we mjinga na hasara juu yako. Kwenda kureduciwa ama kureduce mind ya watoto wako, akili ya watoto wako wenye walizaliwa nao naturally. Wanyama hawaendi shule na wanaishi tena, wanajua kila kitu ya kufanya wakiendelea kuishi. Wewe mjinga unapelekwa kwa decreased mind, unalipa pesa yako bia, bia na hadhara na hasara juu yako. Unakuja kutukana mama yako, mama za wenzako, ndugu zako, dada zako, ati malaya, prostitute. Na haujajua hiyo decreased mind ilikwambia kwanza, ilikuita wewe na mama yako malaya. Wewe na mama yako malaya kwanza, ndiyo ikakwambia usome hiyo jina. So wewe haujui. Wewe haujui, unaongea tu malaya, malaya, prostitute, prostitute. Na hujui unaita mama yako, unajiita wewe mwenyewe. Wewe ni product ya malaya na umalaya. Kama hujui umalaya ni nini, kama hujui malaya ni nini, it's a good thing. Malaya au prostitution is a good thing. Because if your mother was not poked, your decreased mind would not be here. Your decreased mind and decreased ideology and your decreased self will not be here talking about malaya or prostitution. Young man, young men, old men, you men that think you are not malayas because you are not women. No, you are all malayas. You got a hole in your ass and in your mouth and in your nose. Any hole is prostitution. Any hole, anything you can poke your hand or your anything in it is prostitution. Read your dictionary, decreased mind.
Don't come here disrespecting people's mothers, people's sisters and aunties and grandmothers, at thinking that now you are so smart or you are going to make somebody feel bad. I don't feel bad because, my friend, my mind is not decreased. I already know the meaning of malaya, prostitute and all that. So you don't worry me. I just educate you, decreased mind, about what umaraya is or what prostitution is, if you don't know. Don't come here thinking you are well educated because you have money, because you are somewhere with a stupid title. You think you are somebody. My friend, you are talking to the wrong one. Don't ever come here with that stupidity. Malaya, we malaya, malaya, umeachwa, umekosa, uliachwa, hautakwi. Get the fuck out of here. Decreased mind, slave ideology. Slave masters ideologies. A woman can never be left. Mwanamke hawezi kuachwa na chochote. Mwanamke hata akiwa kaburini anatakikana. Kuma inatakikana everywhere, all day, all night, every time. Hata iwe imeoza. So wacha kukuja hapa na hizo ujinga za kufikiria ati mtu akikuwa hapa anaongea, mwanamke akikuwa hapa anaonyesha hii ama anafanya hii, yeye ni malaya, hatakikani, aliachwa, hawezi kuolewa, ako na shida, ako hivi. Get the fuck out of here. Know the truth. Have knowledge of the truth and the reality. And wacha kukuja hapa na ujinga ukifikiri ati unajua, hujui kitu. Niko hapa na dansi, mimi ni malaya, sitakikani, I'm miserable, I'm crazy, I'm mad, nini nini nini. Kiafrika. Ingekuwa ni mzungu ungekuwa huko ukipiga makofi. Oh good, mjinga. Slave. Utatoka lini kwa ukoloni? Ukidharau wanawake wenu, utatoka lini? Na wanawake wenu ndio wamewajenga. Bila mama yako we ujinga, we mjinga ungekuwa wapi hapa? Haungekuwa hapa. We mjinga ungekuwa hapa bila mama yako. Huyo unaita malaya sasa. Ati malaya malaya. Ungekuwa wapi wewe mjinga? Ungetolewa wapi? Mjinga wewe. Kikuja kudharau wanawake wenye wamekuzaa, wamekulea, wamekufanya ukue na tumbo imemea huko ukitoba kila mtu ukifikiri wewe ni mtu wa maana. Mama angekunywa dawa ukufe, wewe ungekuwa zero. Ungekuwa 6 feet under ama kwa choo mahali unaozea huko. Kanaro kama umemwagwa chini. Wacheni kudharau wanawake, kuongea maneno za ujinga za kudharau wanawake, na wanawake ndio wamefanya mko hapa. Sitting there, I'm the leader, I'm the this, I'm the that, I'm the ho, I'm the ha. Hey, he, ho, who. Chinese copycats, Chinese puppets. Hey, hey, who. Get the hell out of here. Na your madness. Kuita watu malaya, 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 prostitute, prostitute. That's the only word you have in your mouth. Hiyo tu ndio kitu uko nao kwa mdomo ya intimidation. Come like a man, kuja kama mwanaume, uongee na mwanamke kama unafikiri wewe ni mwanaume na uko na nguvu na unajua ile kitu unafanya na uko na hiyo power yako na hiyo jina yako hiyo unafikiri uko nao. Kuja nao kama mwanaume, uongee, useme habari mzuri, mimi naitwa John na nataka kuma tukuone na ninalipia ndio hii lete na ukule kuma properly mpaka kuma ikubali ijieke kuweke kwa nini kwa billboard iseme hii bora ilinikula vizuri. Usikuje hapa na kutukana wanawake na kujifanya ati wewe sasa umeita mwanamke malaya prostitute, ati sasa wewe ni mwanaume. Wewe ni trash. Wewe ni trash. Mama yako alikukubalia tu kuishi. You are 1 minute from being in the toilet wewe. Kija hapa kudisrespect wanawake na jina za peni mbili mmeiba kwa slave master. Malaya, prostitute. Umeiba jina ya peni mbili. Ukiangalia kwa dictionary ya lugha yenu ama kabila yenu hakuna jina malaya. Hakuna. Mumeiba kwa slave master. Prostitute, malaya, umetoka kwa slave master. Ukiangalia kabila yenu, enda uangalie jina malaya uone kama utaipata. Hautaipata. Mkoloni alikuja akakwambia kudharau wanawake wenyu, unaanza kudharau bila kujua unafanya nini. Na hujui unadharau mtu alikupa maisha. Mtu alikukubalia kukua hapa, kufungua hiyo mdomo yako inanuka kama nini sewage ukiongea hapa. Oh, hey, hey. Mujinga, decreased mind. Don't come here to show your foolishness. Keep your foolishness to yourself under the table. Ukikuja hapa kaa chini ya maji. Ukae chini ya maji. Kwa sababu hakuna kitu unajua.
Kama unaweza kufungua mdomo yako uite mwanamke malaya, ujui, inanionyesha ujui. Hata ukipewa decreased mind na mkoloni ya degree mpaka doctrine mpaka professoring, wewe ni mujinga. Ulienda kutolewa akili upakwe nini memory, kumbuka hii, kumbuka ile, kumbuka hii, kumbuka ile. Unafikiri umesoma? Hujasoma, unaambiwa vitu ya kukumbuka. Check your facts. Every time you are being told that you have a degree, you are just being reminded what you have been told to remember. Useless, foolish people. It is almost 100 years later and you still don't know that you're a fool, following and copying somebody who came to instill rubbish in your head. Ukidharau nao watu wenu, ukichukia nayo watu wenu, ukitreat nao watu wenu vibaya, ukiua watu wenu, unafikiri we ni mwerevu sana. Unafikiri we ni mwerevu sana. We ni mjinga wa mwisho, kwa sababu hautaishi milele. Hata unithreaten, hata unifuate, hata ukuje kunifanya nini, hautaishi milele. Kule nitaenda huko, nitaenda 6 feet na kutangulia tu, lakini utanipata huko. Ukikuja nitakukaribisha. Mjinga wewe. We are tired of intimidation and abuse and threat. Me, I'm not scared. Fear ilinitoka, nilishakufa. Nimekufa mara tatu. Siogopi. Kuna kitu naogopa kwa hii dunia? Nishafanyiwa kila kitu kwa hii dunia. Hakuna kitu kwa hii dunia haijanifanyikia mimi mama. So ukikuja na hiyo ujinga wako ukifikiri unanishtua, unashtua sheitani, unashtua maiti. Mimi natembea kama living corpse. Natembea kama maiti natembea. So usikuja hapa na hiyo ujinga yako decreased mind. Ati unafikiri unajua kitu? Unajua nothing. Kama hujui meaning ya malaya na prostitute, what it means, hujaangalia dictionary, lakini umesoma kila kitu. Umesoma ujinga, foolish. Acheni ujinga, wanaume wa Afrika. Kama mjui kutongoza mwanamke, hata enda kwa mnyama akufundishe. Tafuta paka, umbwa, nyoka, kila kitu ikufundishe vile mwanamke anatongozwa. Sio kukuja kutukana mwanamke ati kwa sababu tunafikiri ati hiyo ndio kuwa mwanaume. Every time you decrease a woman, you come to intimidate a woman, you think you are a man. Hey, mwanamke akisema hakutaki unaanza, oh, kwa sababu wewe ni malaya, kwa sababu umeshazaa, kwa sababu ya single ring, kwa sababu ya double ring, ya triple ring. Nonsense. Kwa sababu ya ugly, kwa sababu ya black, kwa sababu ya white, kwa sababu ya skinny, kwa sababu ya fat, kwa sababu ya smelly, kwa sababu ya wewe ni gereni, wewe ni debe, wewe sijui ni mtaro, shimo la tewa. Hizo ndio unajua. Hujajiangalia wewe mwenyewe. Sasa ile mwanamke ni debe, wewe umejiangalia wewe ni nini? Mara, juara, toothpick. Umejiona? Doshi useless. Useless python. Unabeba kwa mbele yako unafikiri umebeba kitu. Umebeba nothing. The woman is the god. They decide whether you live or die. You don't have that power. Get the hell out of here. Mjinga mwingine tena akuja hapa tena kuita mtu malaya ama prostitute. Kwa live yangu utanijua, in person ndakutafuta na nitakuanika. Because I can see you and inside you and I can read you and put all your story here without you telling me who you are. Try me. Kuja na hiyo ujinga yako tena hapa uone. Kuja hapa uone. Na utanikuta nje ya nyumba yako nimesimama na kuangalia. Don't start nonsense here. Don't bring nonsense here. This is a place to teach and educate and wake up women and children and to save and help. Help and save women and children. I don't come here to play games. I'm not a regular blogger. Google me. Google me. Usifikiri mimi ni hao watu wengine nakuja hapa, oh, watu wasikike waonekane. No. I bring a message to save lives, to help lives, to survive longer. Nasikia? Na huwezi kunisaidia. Unichangie, usinichangie, unitumie chai, usinitumie chai. The gods are wise. Watatuma mtu aniletee chai, na watatuma mtu aniletee chakula, watatuma mtu anisaidie vile naishi. Sifanyi kazi, wananitumia kila siku. I have never lacked and I will not lack. The gods will send you. Hata kama ni wewe shetani, watakutuma kwangu kunisaidia. Because they know I'm here working for them. Siko hapa nafanya useless things. So usikuje hapa kunyang'anya wamama na watoto manguvu zao, na wanaume wale wanahitaji usaidizi pia.
Ukifikiri wewe uhitaji msaidizi kwa sababu wewe ni mwanaume uko na boro, iko wanaume hapa nje wanahitaji usaidizi, wanahitaji kujua nini inaendelea, hawajijui. So don't come here with your nonsense. Don't bring your nonsense here. Maraya, prostitute, prostitution. Get the hell out of here. Kama ulifundishwa kujichukia, sisi hatujichukii. Tuwe wanono, tuwe wakonda, tuwe wagonjwa, tuwe sio wagonjwa, tuwe juu, tuwe chini, tuwe maskini, tuwe tajiri, tunajipenda just as we are. So your intimidation does not change who we are. Ladies and gentlemen, especially women, mtu asikutishe na jina maraya, kwa sababu namba moja, bila umaraya yeye hangekuwa hapo akisema hiyo jina maraya. So know the meaning, the exact meaning, the real meaning. Na hiyo slave masters words wanawatumia hawawaambii, wanawarushia tu maneno hawawaambii. Grand Rising, the gods are wise. Be smart. Be smart. If you are a real man, be smart about what you're saying. Kwanza kudharau a female, kudharau kitu yoyote inaenda kwa kuma. Usijaribu kitu yoyote inaendelea jina ya kuma ikienda mbele. Sidharau. Bila hizo vitu, mimi nakwambia hizi vitu zote mnafanya hapa hazingekuwa, hamngekuwa na kusimamisha boro zenyu dogo dogo, kubwa kubwa, jiga jiga, mkisema ati nyinyi ni wanaume. Ukikuwa mwanaume utaongea hiyo ujinga unaongea hapa. Grand Rising. The gods are wise. Asante YouTube. Asanteni wale wamekuja YouTube. Thank you for the likes and loves. Thank you for tuning in.